Bana, mbona imekuwa ghafla sana kwa Young Africans? Mbona imekuwa ghafla kwelikweli kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza kwa intensity, kwa speed ya hali ya juu. Merry Christmas wananchi, Merry Christmas wapenzi wa soka na wale wote wanaofuatilia soka kwa undani zaidi. Young Africans imezidi kuthibitisha ubora na kudhihirisha umahiri wa mwalimu Sead Ramovic, namna ambavyo ameitengeneza Young Africans, namna ambavyo ametengeneza kikosi. Tunaye mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile akizungumza kuhusu dakika 90 za Young Africans ambazo wamevuna dhidi ya Dodoma Jiji ugenini, ushindi mnono wa bao 4-0, huku mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube akirejea kambani kwa mara nyingine, Mzize akiingia mara mbili na Stephen Kiaziz akiingia kambani mara moja. Ushindi huo wa idadi ya mabao 4 unaifanya Young Africans kufikisha alama 36 katika michezo 14 waliocheza NBC Premier League. Je, kuna mtu bado haamini katika nguvu ya maombi? E bwana, acheni hizo. Mwana mfalme amefikisha magoli 5 kwenye ligi kuu Tanzania bara, yuko nyuma ya top scorer wa hadi hivi sasa, nyuma ya goli 3 pekee. Unadhani Dube atashindwa kuwa mfungaji bora mwisho wa msimu ama ni Clement Mzize? Kwa maana wote wanakiwasha kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans. Turudi kwenye uchambuzi sasa. Ambangile anasema kwamba Young Africans ya michezo mitatu iliyopita, every day Young Africans wanaongeza kitu kwenye kikosi chao, wanaanza kuongeza spidi, wanaongeza intensity, wanaongeza pressure. Kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya Mashujaa Football Club, intensity ilikuwa imeongezeka, lakini ukiangalia walicheza takriban dakika 50 60 hivi ndo walikuwa fiti zaidi. Leo tena dhidi ya Dodoma Jiji wamecheza katika intensity ya hali ya juu, speed ya hali ya juu takriban dakika 70. Baada ya hapo wakaamua kupunguza ile spidi kwa sababu ya kutunza energy. Mechi yenyewe ilikuwa ni jua kali majira ya saa 10, kwa hiyo basi energy inakuwa inashuka, lakini maboresho ni makubwa kwenye kikosi cha Sead Ramovic kwa sababu toka amechukua timu kutoka kwa Miguel Gamondi, intensity ya wachezaji, fitness level ilikuwa chini, lakini kwa sasa wachezaji wanazidi kuimarika zaidi na wanakuwa na uchu wa mafanikio. Yeye anasema anakwenda kuiona Young Africans ambayo itakuwa ina hatari zaidi kimuundo, kwa namna ambavyo wanacheza mashambulizi kutoka nyuma, kwa namna ambavyo wanatengeneza timu kutoka nyuma. Unaona kabisa Young Africans wanapokuwa na mpira, kwanza safu yao ya ulinzi inakuwa ina mabeki wawili wakati ambao wanakuwa wanatengeneza pacha, kwa maana Dickson Job anapanua kushoto na Ibrahimu Abdulabak mmoja anapanua kulia, kwa maana wanaruhusu mafurubeki wa pembeni Nickson Kibabage kupanda juu zaidi na Kibwana Shomari kupanda juu. Lakini Kibwana amekuwa na impact nzuri zaidi ya Nickson Kibabage ambaye kwa sasa kama ni hayupo fiti katika kiwango bora, tuzungumze anapokuwa eneo la mwisho la umaliziaji, kwa maana cross zake hazina macho, lakini kwenye kuzuia pia amekuwa mzito kweli kweli kurejea katika eneo sahihi kwa wakati sahihi. Sasa kwa hiyo wanapokuwa wanatengeneza mashambulizi wanapandisha mafurubeki wao juu, ambapo winga mmoja Clement Mzize anaingia ndani, Pacome Zouzoua anaingia ndani, Stephen Kiazizi yupo ndani na Mudathir Haya basi namkuta yuko ndani, ambapo wanakuwa na wachezaji watano katika eneo lao la mwisho. Hapo ndipo wakati mgumu ulikuja kwa Dodoma Jiji kuweza kuwazuia Young Africans, na ukitazama Dube mwenyewe ana uwezo wa kucheza na mabeki watatu kwa sababu zile running zake ana mikimbio ambayo inawafanya mabeki kuwa katika wakati mgumu, na anapenda sana kuokota zile ball ambazo zinakuwa nyuma, yani behind, ile mipira ambayo inadondoshwa nyuma ya mabeki, yuko vizuri zaidi, na ndicho ambacho alikuwa anawapa ugumu mabeki wa Dodoma Jiji, hasa katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza wakawa wamepoteana. Pass accuracy ya wachezaji wa Young Africans ilikuwa juu, energy ilikuwa juu, pressure kwa Dodoma Jiji ilikuwa ni kubwa zaidi, na ndipo walipokuja kupata mabao matatu baada ya dakika 45 za kwanza kumalizika. Waliporejea kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, tayari mwalimu ameshaingia kwenye mkoba, anamtaja mabao matatu, yupo ugenini, mechi imechezwa jua la saa 10, ni Christmas. Kwa hiyo anahitaji kupunguza nguvu kwa wachezaji wake, kutokutumia nguvu zaidi zaidi sana, kucheza kwa tahadhari na kujilinda zaidi. Ndicho ambacho alikionyesha kwenye dakika 45 dakika kipindi cha pili. Waliingia kwa pressure kubwa Young Africans wakitaka kufunga magoli zaidi kwenye dakika 15 za kwanza kipindi cha pili, lakini hawakufanikiwa. Lakini japo walitengeneza nafasi ambazo walipoteza, kwa hiyo kama waliweza kupoteza zile nafasi, baada ya hapo wakaamua kucheza kawaida tu. Hatukuona mashambulizi kwa dakika zaidi ya 30 za kipindi cha pili zilizokuwa zimesalia, ni kwa sababu tayari walikuwa na mtaji wa mabao 4. Kwa nini waendelee kupigizana kelele uwanjani na wachezaji? Wakaamua kucheza kwa intensity ya kawaida. Ndipo ilipokuja mwalimu alipoamua kufanya mabadiliko, anamtoa Lydia Ucho, anamtoa Kibabage, anaingiza kina Shua Boy kwa sababu waende na wao wakapate game time, na wamefanikiwa katika hilo. Dodoma Jiji wamekuja kwa utawala wa mchezo, lakini Maswali ambayo yalikuwa wanaulizwa na Young Africans ni je, unapita wapi kwenda kuliona lango la Young Africans? Utapita njia gani? Mianya yote imefungwa, wewe unapita wapi? Nafasi ambayo walinyimwa Dodoma Jiji, na ndipo walijikuta wana wakati mgumu wa kuweza kutengeneza nafasi, pamoja na kumiliki mpira kwa muda mrefu, pamoja na kupossess, lakini wakawa wamezuiliwa katika njia zote. Young Africans walikuwa wamekata zile space, kwa maana mchezaji mmoja kati ya viungo na viungo wa Dodoma Jiji, nani anaweza kutengeneza nafasi kutoka kwenye kiungo kwenda kwenye safu ya ushambuliaji? Wakawa wanalazimika zaidi kutumia mipira ya pembeni, of which Young Africans pembeni wanakuwa wako makini zaidi, kwa maana mabeki wao katikati wanatanua kwenda kuwasaidia mafullbacks wao ambao unakuta muda mwingine wako juu, na tunawaona viungo. Na kuna wakati ukitazama mechi vizuri unamkuta Pacome yupo katikati ya mabeki wakati Azizi yupo kwenye zone ya 14, yani wanashuka chini zaidi kwa sababu ya kutaka kuchukua mipira na kuwalazimisha kuipeleka juu, na wakafanikiwa katika hilo. Sead Ramovic kwa namna ambavyo ameitengeneza Young Africans, sioni kama akiendelea kupata matokeo katika mechi zake, mwisho wa siku anaweza akaweza kutetea kikombe chake akiwa na Young Africans. Kumbuka wako nyuma ya alama moja pekee dhidi ya Simba Sports Club, na wao wamepata mkwaju wa penalti. Kwani nyie mnasemaje?